Mimi kwa majina naitwa Andrea Shauri Tanga, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mtapenda, wilaya Sumbawanga vijijini. Nadhani ilikuwa ni mwezi wa kwanza, mimi kama kiongozi kweli nilishiriki ngazi ya mafunzo kwenye LEAT. Nilikwenda kupata semina ambayo ilichukua ndani ya siku 6. Kweli changamoto ambazo nilikwenda kuziona ndani ya mafunzo yale yaliniboresha kama mimi kiongozi. Nilikuwa tayari sijui namna ya ardhi kuwa ni mali ambayo tayari tunaweza tukahifadhi na kwa namna nyingine ikatuletea mapato ndani ya halmashauri yetu ya kijiji. Kwa hiyo kupitia semina ile kweli niliweza kujifunza. Hapo awali nikisemea kama eneo fulani tunalo hapa sisi ambalo wakandarasi wanakuja TANROADS kuja kufanya shughuli zao za kuchukua kifusi. Kweli lile eneo lilikuwa linachukuliwa tu kiholela holela bila utaratibu wowote. Baada ya mafunzo yale niliona kuna umuhimu sana kuweza kuweka sheria ndogo ambazo tayari zinakwenda kutupelekea sisi kama halmashauri ya kijiji kuja kuzungumza na wakandarasi TANROADS wanapohitaji kifusi kile. Kweli tumekaa tukaweza kufanikisha zoezi zima la uingizaji wa pesa. TANROADS wamekuja awamu ya kwanza, kweli tumekaa nao, wametuingizia pesa kiasi ambacho tayari tuliweza kununua mifuko 25 ambayo tumekabidhi kwenye shule yetu ya kijiji ili kuweza kumalizia madarasa yaliyojengwa na wananchi kama madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Pia walituchangia mchanga kama tilipu 2. Hizo nadhani ni awamu ya kwanza TANROADS walituchangia kupitia sheria ambazo tulienda kuziweka baada ya kupata mafunzo hayo. Kwa awamu nyingine ya pili tumeweza kuja kuongea na wakandarasi, wamekuja vile vile wametuchangia mifuko kama 10 pamoja na pesa za mafundi kama 155,000. Hiyo pesa ni kwa ajili ya mafundi, hiyo simenti ni kwa ajili ya ukarabati wa jengo letu la zahanati ambayo tayari ni ya kijiji cha hapa Mtapenda.
Kwa majina naitwa Mwalimu Paulo wa shule ya msingi Mtapenda, niko kitengo cha taaluma. Tunashukuru serikali ya kijiji, mwezi wa tatu katikati walituletea mifuko ya simenti 25 na mwezi wa nne mwishoni watuletea tripu za mchanga 2 kwa ajili ya ukamilishaji wa darasa linalojengwa kwa nguvu za wananchi, madarasa mawili na ofisi. Nashukuru kwa mafunzo ya LEAT ambayo yamesababisha mwamko kwa wanakijiji wa kutuwezesha sisi kama shule kwa ajili ya kukamilisha uhaba wa vyumba vya madarasa ambao tumesumbuka kwa muda mrefu. Maana baada ya kupata mafunzo ndio limesababisha wawe na mwamko au kupata elimu ya kuweza kuchangisha au kutoza watu wa TANROADS kutuletea yale hivyo vifaa tulivyovipokea. Kwa sababu hiyo sasa hivi tutakuwa na jumla ya vyumba vya madarasa 9. Kwa hiyo usumbufu wa vyumba vya madarasa tena utakuwa umeisha.
Kwa majina mimi naitwa Michael Emily Andrea, ni kaimu mtendaji wa kijiji cha Mtapenda. Mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2021 tulipatiwa mafunzo na watu kutoka LEAT na RUSUDEO ambao ni wasimamizi wa mazingira kwa vitendo. Mafunzo hayo tuliyapata nafikiri kamati mbalimbali za hapa kijijini. Mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo tulitunga sheria ndogo kwa ajili ya usimamizi wa mazingira na maliasili kiujumla. Baada ya kupatiwa mafunzo hayo na kuunda kamati hizo na sheria hizo ndogo ndogo kwa ajili ya usimamizi wa mazingira, kamati zilianza kazi, na baada ya hapo tulibaini watu ambao tayari walikuwa wanaharibu mazingira pasipokuwa na taratibu husika, Ambapo watu hao walichukuliwa sheria, ambapo watu ambao walikuwa wanachoma mkaa walikamatwa watu 6, na hao watu walitozwa faini ya shilingi 50,000 ambayo tayari ilikuwa imepangwa na hizo kamati ambao ni sheria ndogo ndogo. Na hizo shilingi 50,000 kwa kila mtu ambayo ilikusanya shilingi 300,000. Na baada ya hapo kulikuwa watu wameangusha miti kwa ajili ya upasuaji wa mbao, ambapo watu hao na wenyewe walikamatwa na walikuwa watatu, wakatozwa faini ya shilingi 50,000 kila mmoja, ambapo ikapatikana shilingi ya jumla ikapatikana shilingi 450,000. Hiyo shilingi 450,000 ilikuwa imetosha kabisa tukanunua eneo ambalo tukaongeza upana wa eneo la zahanati ambao ni kiasi cha hekari moja ambao tulinunua kwa shilingi 450,000. Kutokana na mafunzo hayo tuliyokuwa tumeyapata, tukasimamia maliasili zetu na tukanufaika hivyo, na mpaka sasa tunaendelea kunufaika na mafunzo hayo, maana tulikuwa tayari hatuzitambui sheria za usimamizi wa maliasili, lakini kutokana kuyajua hayo mpaka sasa yametusaidia mpaka tumefikia hapa.
Mimi kwa jina naitwa Florence Pascal Daniel Ngamila, ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira kijiji cha Mtapenda kata ya Mwadui. Baada ya kupata mafunzo ya LEAT, nilikuja nilihamasika sana, nikahamasisha kamati ya mazingira kuchukua miti na kupanda, lakini vile vile niliweza kuorganize na afisa kilimo wa kata tukaanzisha kitalu cha korosho. Kwa hiyo tukawapa wananchi wakapanda. Kwa baadhi ya wananchi wameshapanda, lakini vile vile tukaona kwamba tupande na kwenye eneo letu la kijiji. Tukapanda hapa karibia kuna miche 15 ya korosho ambayo tumepanda kwa ajili ya biashara. Lakini pamoja na hayo, kamati ya mazingira ilichukua fursa tena kuchukua mikuyu na kwenda kupanda kwenye vyanzo vya mito. Kwa mpaka sasa hizi na tunaendelea na elimu hii, bado tunaendelea na tunaendelea kuhamasisha wananchi waendelee kupanda miti katika manyumba yao na kwenye maeneo yao.